Huyu mama wa kisasa Kibebe huyo anapenda mambo ya kishua. Mama Kibebe.
Shida nini? Shida nini? Sina wauliza huko kimya.
Mama, ni kuhusu mwanao huyu.
Kafanya nini? Kibebe, umefanya nini?
Ni hivi mama, huyu hapa kaja nyumbani asubuhi, hajalala nyumbani. Namuuliza, ananiambia nimelala kwa mama. Mama, ni kweli kalala hapa?
Kibebe amelala nyumbani. Yaani hicho tu nimekuja mnavutana, mnaenda mnatukana njiani.
Yaani mama, sijui mkulima wako ana shida gani? Yaani mimi huwa haniamini. Nimemwambia asubuhi nimetoa, nimelala kwa mama, ananiambia tangulia twende. Haya. Kuzalilishana tu asubuhi asubuhi.
Huyu mama wa kisasa anapenda mambo ya kishua.
Mama, nisamehe. Pia na mke wangu hapo, nisamehe. Sikujua, nilijua labda hakulala hapa.
Asubuhi asubuhi kuja na makelele, mmenishesha tukaenda kwenye vikoba. Kumbe mna mambo ya nani tu hapa. Mlikuwa hamuaminiani, mwishi kwa kuaminiana. Basi unaweza ukaenda nyumbani. Hata kuja baadaye. Nenda tu wewe baba.
Basi mama, asante.
Haya.
Mke wangu utanikuta nyumbani.
Huyu mama wa kisasa Kibebe huyo anapenda mambo ya kishua. Mama Kibebe anapenda vijana. Mama Kibebe hajali kama ameolewa. Mama Kibebe.
Jamani mwanangu. Unaweza kuwa kama vile umeiba.
Ningezalilika leo.
Na ungesaidia kweli.
Ungenikataa hapa.
Kumbe mmenishesha kwenda tu kwenye vikoba. Kumbe mambo menyewe ni ya simple simple tu.
Mama Kibebe tabia yake ni ovyo. Mama Kibebe anapenda maokoto. Mama Kibebe huyo umri wake na vitendo yani haviendani, utamkuta kwenye chocho sana nusiku na vitoto. Oh, Mama Kibebe mama.
Wanangu nimewaita hapa. Kibebe,
Bye mama.
Nikita,
Be mama.
Zuu,
Abe mama.
Noah,
Bye mama.
Lydia.
Abe mama.
Nimewaita hapa wanangu. Nina mazungumzo na nyie. Kwanza nianze na Nikita. Mwanangu, umeolewa na mwanaume mwenye pesa. Usije ukajisahau sana. Ujue hapa nyumbani mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama. Kwa hiyo nyie mnanitegemea na nyie nawategemea. Unapokaa kwa mwanaume mwenye hela, inabidi mwanangu ujishushe ili upate fedha. Unapopewa chukua hela huko, unarushia huko nyumbani. Ipo siku hata kama unapokuja nyumbani unakuta tunafanyaje? Tunaendeleza lile jengo niliwaambia kama lina jengo kule. Inabidi mjitahidi. Unaleta hela kidogo kidogo, baadaye tunamaliza jengo na watengenezea nyie. Vivyo hivyo Zuu. Maneno niliyomwasa dada yako, na wewe ufuate njia hiyo hiyo. Kwa sababu nataka na mimi huku mweze kunisaidia. Mwe kwa wanaume wenye hela, mwe wachangamfu. Mwanaume akija juu, jishusheni. Unakuwa wa chini, mnyenyekea ili kusudi upate kitu kizuri. Hapa naenda ninaisha. Na nyie bado ndio mnachipua. Mnapokaa kwa wanaume wenye hela, lazima mwe mnachukua mama tumfanyaje? Turushie nyumbani. Ninawaasa kabisa mlielewe hilo. Hapa mmetoka kwenye familia ambayo ni maskini. Mnajua hawa wanaume sio ndugu zenu. Yaani hawa wanaume ni sawa ni urafiki, mnashikana tu urafiki. Siku ukifa wewe urafiki, hamjuani tena. Kwa hiyo katika urafiki wenu wewe na mwanaume, usije ukasema kwamba eti hapa ndo umefika. Wewe ujali mambo ya nyumbani kwenu. Siku mwanaume akikuchukia tu, anakufukuza, unatoka, unapangusa matako hivi, hamna lolote lile. Ila kama umeshajipanga, hawezi kubabaisha mwanaume. Unaenda huko nyumbani, vitu ulivyowekeza nyumbani, unafika, unaendelea na mtaji wako. Mwanaume sio ndugu yako hata siku moja. Ni urafiki tu. Sasa urafiki ukija kuharibika tu, ujue kwamba kama ulikuwa hujajipanga, unakula huko pale pale, unakuja ukulia peke yako.
Sisi mama yetu tumekuelewa sana. Nadhani hilo swala lisikupe wasiwasi. Sisi tupo kwa ajili yako. Sawa mama? Yaani unatakiwa tuwe na amani kabisa.
Kibebe, Lydia, nadhani haya maneno ninayowasa wenzenu mnayasikia.
Abe mama.
Msije mkamsikiliza mjomba wenu. Mjomba wenu wakati mwingine anakuwa kama vile hana akili.
Mama bwana.
Atakapoanza kuwaambia maneno, yani atawapoteza. Kwanza hapo alipo yeye hana mke, hapo alipo hana mwelekeo. Nimembeba mimi mwenyewe kwa mgongo wangu, namjua madhaifu yake. Ninachowaambia ndio mfate.
Huyu mama wa kisasa
Inabidi mfanye hivyo ninavyowaambia mimi. Kama ni kuchukua hela kwa mezeni nimeleta, kama ni majunia tununue, tuweke stoko. Hata kama ukitoka kwa mume wako unakuja unaanza kukobolesha, wala huwezi ukatetereka. Mnanielewa wanangu?
Mama tumekuelewa.
Nakuelewa. Hayo nayowaambia ninawaasa kabisa, msije mkahangaika. Mmeenda kwa kitu ambacho kwenye mafuta. Kuna mafuta pale. Kwa hiyo msikuwe mnakula mnalia pale pale mnamaliza na mtatoka hivyo hivyo. Mwanaume sio ndugu yako. Kesho kesho kutwa anakufukuza. Lakini kama umeshachukua kidogo unakuja unarusha kwa mama, unarusha kwa mama, unakuta nimenunua uwanja, unakuta nimeshatunzia vitu vya biashara. Hata ukifika tu huwezi ukahangaika. Utoe kwa mwanaume ni kama vile kwa mwanaume unajikuta unaendelea tu na maisha. Angalia kama huyu mdogo wenu hapa. Leo kamezunguka zunguka kamekuja akaja na nyama. Leo nimekula tena vizuri tu.
Mama, leo nahisi umeenjoy sana.
Kameleta nyama haka. Lakini nakwambia kwamba yani jitahidi na wewe. Usiwe unakula nani za wenzako tu na wewe mwenyewe unatafuta huko. Mimi nasema mama yako nimeshazeeka. Kwa hiyo nayo waasa wanangu, naomba muyaelewe, muyafate na muyaishi.
Tabia yake ni ovyo,
Mnanielewa?
penda maokoto.
Ndiyo mama.
Mama, lakini hilo lijomba mimi mama nilikuwa na yani nilikuwa na wazo.
Umri wake na vitendo, yani haviendani, utamkuta kwenye chocho sana nusiku na vitoto.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba, habari yako?
Salama tu.
Habari za nyumbani?
Ni nzuri.
Unaelekea wapi?
Ah, naelekea sokoni.
Ala.
Mm.
Sawa. Vipi, umepita kwa mama yako hapo?
Nimetoka tu saizi hapo. Nimemwacha naye anataka kutoka.
Yupo lakini?
Ah ah, nahisi ashaondoka maana ni muda muda.
Mjomba, nataka nikuulize jambo.
Uliza tu.
Lakini nitakachokuuliza naomba unijibu kama kilivyo. Hilo jambo ni jambo ambalo mimi linaniumiza sana kichwa. Huwa nawaza, huwa nakaa nawaza na kufikiria, lakini sipati jibu wala sipati picha juu ya hilo jambo. Hilo jambo ni kuhusiana na mama yenu. Mjomba, unadhani kile anachokifanya mama yenu juu yenu ninyi kiko sawa? Inawezekana hilo jambo alilofanya.
Yaani mjomba bana. Mama yetu katufanyia nini tena?
Mjomba, unataka kujitoa ufahamu kwamba hujui chochote mama yako anachokifanya?
Ah, yani sioni hapa cha muhimu cha kumjaji mama hapa, maana sioni kitu ambacho anatufanyia kwamba labda cha ajabu, sioni kwa kweli. Ngoja mimi niende zangu sokoni.
Mjomba, na wewe tena umeongea na mama yako hivi, ina maana kwamba mimi najisumbua tu? Yaani najisumbua, yaani najisumbua. Sasa sijui nikamuulize nani anipe majibu ya kile anachokifikiria mimi. Sijui nikamuulize nani. Ah, dunia imevaa sketi. Ah, imevaa sketi hapana. Huu mwaka tuseme dunia imevaa suruali. Maana yake hii hapana, haijakaa vizuri. Na wajomba zangu au ni huyu peke yake tu? Hapana, nitajaribu hata kwa wenzake ili nijue kama wote wameungana na mama yao. Mimi sina shabiki hata umoja wa kunifagilia juu ya haya. Basi sawa, ngoja nijaribu niende kwa dada. Yaani mpaka hamu inaisha ya kwenda kwa dada. Siendi kwa dada, nimegaili. Maana nilichokutana nacho hiki yawezekana ni cha kunichoka pale nyumbani. Acha niende senta tu nikazurure zurure kule, nikichoka basi nirudi nyumbani kwenda kulala. Basi sawa. Hiyo.
Dada, unajua swala la mama ni swala zuri sana. Si unanielewa? Kwa sababu mama yetu amekaa akaangalia, akajua kuna leo na kesho. Ndio maana ameamua kufanya hivyo ili kututengenezea sisi mazingira mazuri, hata kama ikitokea Labda tumeshindwa, tunapa kukimbilia. Umeona? Mama yetu ana akili wewe. Kwa hiyo sasa inabidi tujitafute, yani tukazane alichotuelekeza kile. Wewe kule kwa mume wako fanya mambo, mimi huku nafanya mambo, wale nao wanafanya mambo, ili tuwahi kufanya mambo yawe mazuri. Umenipata eh?
Nikita mdogo wangu. Ni mwenyewe mchezo na ucheza vizuri kweli kweli. Mume wangu nimeshamwambia anipatie milioni 1 na ameshakubali kwamba atanipatia. Kwa hiyo alisema tu kwamba nitulie kidogo anipe hiyo hela, na akishanipa namtumia mama. Au wewe unaonaje?
Hayo ndo mambo sasa nilokuambia shoga yangu, sawa? Umesikia dada wewe? Tufanye tuondoke.
Eti?
Huyu mama kisasa Kibebe huyo anapenda mambo ya kishua, Mama Kibebe anapenda vijana, Mama Kibebe hajali kama ameolewa. Mama Kibebe.
Ah, mkaliaini nyonga. Ah, niambie.
Nikwambie nini swaiba wangu?
Yaani wewe kuna kitu hapa. Yaani kuna watu wanaona aibu, eti aibu wanatuonea gele. Yaani haya mambo kunidekeza dekeza, maana umeniosha kwenye mdalasini, umenibeba mgongoni, umenilisha. Watu wanaona haya. Haya. Yaani hawataki kuona mimi na enjoy.
Sasa watu wane wivu nini? Sina wenyewe wanao wa kwao. Eh?
Umenifurahisha.
Shida ni huu ni upendo.
Eti
Roho ziwaume sana.
Ongeza, yaani we pale ni kuongeza ili unifurumue.
Kabisa. Yaani inazidi kwamba nikupambe, nikudekeze ili watu waanze kusema kwamba huyu amefika kweli.
Kweli eh? Unanipamba?
Yaani vizuri mno.
Wewe.
Upate kijana kama huyu. We.
Yaani hapo inafikia paka vitoto vidogo vidogo nikipita njiani kule, unaniambia kichuchu tunakutaka I love you. Na mimi naambia I love you nyinyi watoto Kenya hapa kwanza mna UTI. Unaona?
Watakusaidia nini?
Ah. Mimi bwana we, yaani we.
Wamama wazima unatunzwa, unalelewa, unakaa ndani, unakuwa ua la ndani. Siku hizi wanaume ni mapambo ya ndani.
Alafu baby. Baby. Yaani mimi na siku nyingi, miezi hizi mitatu. Yaani hakuna hapa SMS hata moja ya haru pesa. Kwa hiyo fanye mambo ya pesa bwana, nipate pesa kidogo pale. Si unajua nataka kununua vikofia. Ili nivae kikofia kidogo nionekane na mimi kwamba ni mtu wa hadhi, mtu mzuri eh. Unajua wewe inabidi nitunze bwana.
We usihofu, pesa utapata muda si mrefu. Pata pesa nzuri tu ili uweze kufanikiwa maisha yako.
Ndio. Ah, wewe kufanikiwa pale.
Yaani wewe uko kwa ajili yangu, wala usihofu.
Wewe.
Sema unachokitaka, napata ka pesa nifanye kitu fulani, yani kidogo tu tayari imethibitishwa, unaenda kutoa.
Umenifura.
Sasa
Yaani hapo sawa. Kuna kitu sasa nimekumbuka.
niambie.
Humu kwenye mambo ya simu moja, siku moja ulikuwa umeacha simu ndani pale. Nikaichukua. Nikaanza kuona watu wanazungumzia vumbi la Kongo. Sasa we nikakuona we chuma cha leli, chuma cha Mjerumani. Paka yani unipe hela bwana, nauli nisaidie kidogo kwenda kuchota vumbi la Kongo. Ili usinikache, unaweza ukakacha ukapata mwingine.
Sasa vumbi la Kongo inakusaidia nini? Kwani vumbi la Kongo inatuletea upendo?
We leta hela, sisi tunajua mambo yanafanyikaje.
Mimi pesa nitakupa, lakini sio kwenda kuchota vumbi. Vumbi itatusaidia nini? Kama upendo nimekupenda mimi, ukihitaji pesa nakupa. Sasa ya nini tena kufika huko?
Hakuna tosheka hivyo hivyo.
Yaani hivyo kabisa mimi nimesharidhika.
Wewe bwana mabuba.
Sasa unaondokaje sasa?
Nikita, kwani nilichokiongea huko ndani hujakielewa ama? Nimekwambia hivi, mimi siwezi kutoa pesa kwa sababu sijaoa familia nzima mimi. Si umenielewa? Mahali nilotoa kwa mama yako inatosha. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini mpaka sasa hivi mama yako kaishi bila babako?
Huyu mama kisasa Kibebe huyo anapenda mambo ya kishua, Kibebe anapenda vijana, Kibebe hajali kama ameolewa. Kibebe huyu mama Kibebe huyo hakika anazingua. Kibebe Mama Kibebe huyo mama kishua Kibebe.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Mimi sijambo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Kibe. Mama Kibebe huyo. Mama kishua. Mama Kibe. Maisha yake ni ya kibabe babe.
Nola, njoo kidogo.
Watoto wake kafanya chuma ulete. Ukioa kwetu na kuwa mtumwa. Kila takachotaka.
Nola, mwanangu hapo umekuwa. Hiyo gari ni ya kwake. Ndio nilivyokuwa nataka mwanangu. Yaani hapo shikilia kabisa. Jishushe unyenyekee kwa huyo baba ili tuweze kupata pesa. Hapo ndio tunapiga hela. Nenda sasa, nenda. Asifahamu, nenda. Nenda, nenda.
Mama Kibebe huyo. Mama Kibebe.